Oh, wewe ni mgeni mwenye baba ameniambia.
Yeah.
Oh, umeamua kutembelea leo?
Nimeamua kuwatembelea, nimetoka Nairobi bwana.
Oh,
Eh, mimi ndio ango yake ya Nairobi.
Oh, wewe ni ango.
Mimi ndio ango yake ya Nairobi.
Sawa. Wamesema nikuletee soda.
Yeah. Asante.
Ati mgeni akunywe.
Asante.
Lakini sasa hii ni heshima gani kweli? Umechukua na hata bado sijamaliza hata kuongea peke yake.
Si umeleta ni yangu ama?
Si ndio ni yako lakini wamesema wache nikae hapa.
Yeah.
Inaweza kulemea. Unajua mgeni akulingi kitu kwa wenyewe akamaliza.
Ah, ni kasoda kadogo.
Sasa itabidi tu nikae hapa ikikule ukule ikikule mpaka ibakishe yako. Unajua mgeni amalizingi chakula.
Lakini haka ni kadogo. Sasa kwani haka nako ati lazima nibakishe.
Nairobi huko si kuna kulala chakula kidogo.
Eh, wewe ulisikia wapi? Mimi ni wa Nairobi lakini natoka Bungoma.
Wache tu nitulie hapa. Unajua itakulemea. Ibaki na mimi na sasa unajua nafanya mambo yangu. Mgeni amalizingi chakula bana. Ah, endelea endelea. Nilikuwa nafikiria.
Sasa sitakunywa soda.
Ah, kunywa.
Ama basi kunywa soda yenu.
Ah, kunywa tu kwanza. Najua itakulemea.
Mimi naye hata sipendi mambo kama hivi.
Itakulemea. Itakulemea tu. Kunywa tu itakulemea. Eh. Eh. Itakulemea tu bana, unajua. Ikikulemea unajua mgeni abakishingi chakula. Ah, malizingi. Eh. Mgeni mwenye maliza chakula kwenyewe itakuwa ni mgeni.
Sasa ndakula ama utaendelea kuongea hapa?
Abaka majini namwe bisieno. Majini. Ama ni uchawi.
Sikuli vitu yenu, sikuli vitu yenu.
Mgeni atamalizaje chakula? Kwanza hata sijamaliza kuongea amefungua soda. Ah. Sasa fanya hivi, si umesema ukuli. Wewe ni mgeni umetoka Nairobi.
Sikuli.
Kwanza umeanzaje ukafungua hii soda na vile ulitoka? Unajua mtu akisafiri